Jumapili tulivu kabisa tarehe 1 mwezi wa 9 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mapro 28 VPL walikwama wapi? Hilo ni swali ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mo Dewji avunja ukimya Simba. Madi asema siwezi kuwaingilia dogo janja Uwoya. Habari kamili kutoka ukurasa wa 17. Na habari nyingine nasema Dulla Mbabe afanya kweli China kupokelewa kishujaa kesho. Habari kamili kutoka ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti jingine, gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars yabadili mapigo. Mgunda asema tuna kazi ngumu ya kufanya hasa ukizingatia tutakuwa ugenini. Na habari nyingine nasema bonus ya wachezaji Yanga pasua kichwa. Mabao 19 yalivyozua balaa ligi kuu. Na habari nyingine nasema Bundi endelea kutawala Man United. Samatta mzigo leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mzalendo. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema michuano ya kimataifa, vita ya namba Stars usipime. Zahera awapa Zesco mfumo wa Simba. Kinamna gani? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Ndayiragije asema msihofu Burundi na wamudu. Na habari nyingine nasema Zahera aipuuza Zesco United. Sosha agawana pointi na Southampton. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Jumapili tarehe 1 mwezi wa 9 2019. Ligi Kuu England leo Jumapili Septemba 1, 2019 ni Everton versus Wolves, Arsenal versus Tottenham saa 12:30 jioni, wakati Everton na Wolves ni saa 10 kamili jioni. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Zahera Lwandamina watunishiana misuli. Manchester United mwendo ule ule baada ya kutoka sare goli 1-1. Habari nyingine nasema Diamond akinisaliti na mlipua, asema Tanasha. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. KMKM Malindi hapatoshi ngao ya hisani Zanzibar. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine nasema Samatta kukutana na Stars Burundi. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi za michezo, gazeti Dimba lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Zahera apewa mechi tatu, vinginevyo uongozi kufanya uamuzi mgumu. Sasa huu ni mkwala mzito, Zahera kupewa mechi tatu, kwamba vinginevyo basi uongozi utachukua maamuzi magumu. Haya, hali hiyo sasa imekuwa sio njema. Lukaku amwamshia Dude Neville. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Na Zinedine Zidane amuwaza Pogba kila siku. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Stars yaja na fyeka Burundi, songa mbele. Azam iwe jua iwe mvua. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Balinya, Sibomana, Molinga kuilipa Yanga kwa Zesco. Tizi Simba bado moto vile vile. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Na mabao ya Kagere yaibua vita Simba, mwenyewe afunguka kila kitu. Yanga yatajiwa striker wa kuchunga Zesco. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba. Pochettino apania kuchomoa betri. Habari kamili kutoka ukurasa wa 24 ndani ya gazeti hili la Dimba Jumapili. Na katika ukurasa wa mwisho napambwa na habari kubwa inasema tulieni, Pochettino apania kuchomoa betri Arsenal. Unai Emery apanga kushangaza Spurs. Habari nyingine nasema Man U yavutwa tena EPL. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema nyie tulieni, Bigirimana Kalengo muda utaongea. Molinga pressure juu, Zahera afunguka. Ligi Kuu England leo Jumapili, Arsenal versus Tottenham saa 1:30 usiku. Wache waoane, Kwa Sugu kuna mtu ana swali? Baada ya Mheshimiwa Sugu kuamua kufunga ndoa na mke wake. Habari nyingine anasema Aussems aanza upya. Anaanza upya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema nyota hawa wakihama usishangae. Kutoka wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Dullah Mbabe ni mbabe kweli, muulize Mchina. Man United aibu yao EPL. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wa mwisho inapambwa na habari kubwa inayosema Man United aibu yaishindwa Southampton tena ikiwa pungufu uwanjani. Na gazeti jingine, gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema John Bocco mambo safi Simba kuivaa Mtibwa. Na habari nyingine nasema Falcao Sibomana siri afichuka Yanga. Juma Balinya Shishimbi na wahusishwa Zahera hakuna kichwa. Aussems awapa Yanga ushindi kwa Nondamina. Mo atuma ujumbe mzito Simba. Man United kama mlivyosikia. Mauzo ya Okwi yaibua mapya Simba. Arsenal versus Tottenham saa 12:30 jioni. Basi ratiba kamili ni saa 12, ni saa 12:30 jioni, tofauti na ilivyoandikwa katika gazeti la Mwanaspoti ambapo inasema ni saa 1:30 jioni. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 1 mwezi wa 9 2019. Lakini kabla tuondoka, tutazame zile katuni kwa ufupi tu, ambapo katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Dimba. Kuna katuni ya kijiwe chetu, kuna kata mbili hapa. Huyu ni Yanga. Yeye anasema da, wale UD Songo wana akili sana. Hehe. Kiwatasifu baada ya kuwanyamazisha Simba. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bado yupo na jamaa yake hapa. Huyu jamaa anamwambia Wakudata, anamuuliza, anamwambia unafuatilia siasa za hapa nchini? Wakudata anajibu anasema ndiyo. Anamuuliza mikataba ya madini inasainiwa wapi? Wakudata anajibu anasema mwisho kabisa wa karatasi. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 1 mwezi wa 9 2019. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumapili njema.